Kituo cha kuendeleza kilimo kusini mwa Tanzania SAGCOT kimetiliana saini randama ya kusaidia wakulima vijijini na asasi ya kusaidia maendeleo vijijini kutoka Korea Kusini, Korea Rural Community Cooperation KRC. Makubaliano hayo yatagusia nyanja mbalimbali ikiwemo teknolojia ya umwagiliaji kwa kujengwa mabwawa na mifereji ya umwagiliaji katika ukanda wa SAGCOT ulio nyanda za juu kusini, pamoja na kutoa elimu ya kilimo cha kisasa na mnyororo wa thamani. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Akizungumza katika mkutano wa kutiliana saini randama hiyo jijini Dar es Salaam, afisa mtendaji mkuu wa SAGCOT Bwana Godfrey Kirenga amesema makubaliano hayo yana maana kubwa kwao kwa sababu hatimaye wakulima wadogo watanufaika na kazi za mikono yao. Amesema kuna fursa nyingi katika kilimo, lakini tatizo la wakulima wadogo ni mitaji. Kilimo cha kisasa kinahitaji uwekezaji mkubwa na teknolojia ya hali ya juu. Hivyo makubaliano hayo yatatoa mwanga juhudi zao katika kusaidia wakulima wadogo vijijini.
Umuhimu wa makubaliano haya ambayo tumeyasaini leo ni kwamba yanawezesha kufungua ukurasa mpya wa mahusiano kati ya shirika hili na SAGCOT, lakini vile vile kwa maana ya kwamba ya serikali ya Korea na serikali ya Tanzania kwenye maeneo ya kilimo.
Kwa upande wake, Rais wa KRC Bwana Choi Sang amesema anafarijika kuona urafiki huo baina ya asasi yake na SAGCOT utasaidia kuinua wakulima wadogo vijijini.
농어촌공사 사장 정승.
Tanzania ina mazingira mazuri na kwa hiyo itawezekana kwa maendeleo mazuri zaidi. Natumaini tutaendelea kuwasiliana zaidi.
Akizungumza mara baada ya hafla hiyo, mkuu wa mkoa wa Songwe Mama Chiku Galawa ameelezea kufurahishwa kwake ikiwa serikali ya Korea Kusini itashirikiana na ofisi yake kuleta maendeleo hasa katika sekta ya kilimo.
Kuwa anaenda kuongea na serikali kuhakikisha kuwa kweli wanakuja Songwe baada ya kuona mipango yetu iko mizuri. Sisi tunalenga kukuza au kufanya vitovu vya maendeleo yetu ya vijijini viwe ni ngazi ya tarafa.
Upendo Msuya, Channel 10, Dar es Salaam.